Si kila mchezaji bora ni world class player, kwa maana ya kwamba unaweza kuwa mchezaji bora ila usifikie uchezaji wa viwango vya kuitwa mchezaji bora duniani. Wachezaji bora duniani hushinda vikombe na kuweka rekodi za ajabu, maana miguu iliyobarikiwa hufanya maajabu kwenye soka. Jina langu naitwa Erimaz na karibu tena leo kwenye The Profile, tukwenda kuyamulika yale ambayo yamejiri duniani. Kama Haji Manara alivyowafunga kamba wachezaji na kubusu viatu vyao, kuonyesha utukufu na kubariki uwezo wao, ndivyo hivyo alivyofanya nyota wa soka duniani Lionel Messi kwa kumwogesha mtoto mchanga wa miezi 6 Lamine Yamal mwaka 2007. Hili lilikuwa ni tukio la kubariki maisha yake, na tangu hapo kipaji cha soka kilitakaswa na kuinuliwa kutoka kwenye mabega ya Messi. Hizi ni picha zilizoibua gumzo duniani. Hii ni baada ya baba mzazi wa mchezaji huyo chipukizi, raia wa Uhispania na nyota wa Barcelona, kwa kuzionyesha hadharani picha ambazo zilipigwa kwenye tukio la hisani, yani charity, iliyoandaliwa na Sport mwaka 2007. Lamine amekuwa kwenye vitabu vya Barcelona tangu akiwa na umri wa miaka 7 tu alipojiunga na akademia yake ya La Masia. Na kumbuka kwamba alicheza kwa mara ya kwanza katika kikosi cha kwanza akiwa bado na umri wa miaka 15 mnamo mwaka 2023. Kwa sasa ana umri wa miaka 16. Winga huyo anashiriki michuano ya Euro 2024 huko nchini Ujerumani akiwa na Uhispania, na amepata sifa nyingi na kuvunja rekodi akiwa ndiye mchezaji mdogo zaidi kwenye michuano hiyo. Lamine aliulizwa kuwa ana ndoto ya kuichezea Real Madrid na kusema kwamba sitowahi kuja kucheza Real Madrid. Lamine alijibu kwa msisitizo. Swali hilo aliulizwa kutokana na kwamba baba yake ni mfuasi wa klabu hiyo kutoka Uhispania. Baba yake ni shabiki mkubwa na shabiki kindakindaki wa klabu ya Real Madrid. Lamine ana mkataba wa Barcelona hadi mwaka 2026 na Barcelona ina imani kwamba itaongeza mkataba wa muda mrefu atakapofikisha umri wa miaka 18. Kuhusu kushinda Ballon d'Or, Lamine alisema kwamba kushinda Ballon d'Or ni ndoto ya kila mchezaji na anatumaini kwamba siku zijazo na yeye atakuwa mmoja ya wachezaji wenye Ballon d'Or. Na hivyo ndivyo kipaji cha Lamine Yamal kilivyotakaswa na nyota wa soka duniani, mshindi wa Ballon d'Or mara 8 na mshindi wa kombe la dunia mwaka 2022. Jina langu naitwa Erimaz na hii ni Manara TV. The Profile.